Lakini ziko shida zimewatesa katika maisha yao. Ninatangaza jioni leo ya kwamba yuko Yesu, yuko Yesu wa Nazareti, anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza akafanya kukuheshimu tena, hata hawezi kuona wewe ni wa thamani na wanatamani wakuone vile vile ulivyo. Lakini nataka nikwambie, wakati ule kipofu amefunguliwa, ndipo ilitokea jambo kubwa katika mji ule. Haleluya! Watu wakashangaa, watu wakasema huyu si yule tunayemfahamu. Majirani wakasema sio huyu. Haleluya! Imekuwaje leo anaona? Imekuwaje leo ana Bwana? Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ukiwa na changamoto kwenye maisha, ukiwa na shida kwenye maisha, tumemleta Yesu. Kujua kwamba kwenye mtaa wako umekuwa na changamoto ya uchumi, umekuwa ombaomba, wanataka ubaki hapo hapo ili uendelee kuomba, uendelee kukudharau, lakini Yesu mtenda miujiza anaweza kubadilisha uchumi wako, anaweza kubadilisha mwelekeo wako, naye akafanya mambo mapya ambayo watu wote watashangaa. Haleluya! Wengine wameumizwa sana na nguvu za giza, kila wakati ni wagonjwa, kila wakati wako kwenye shida, lakini nimemleta Yesu wa Nazareti ambaye akiingia kwenye nafsi yako anaweza kufanya jambo ambalo watu wote watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wakati ameponywa, majirani zake hawakuamini kwamba imekuwaje. Wengine wakasema hapana, huyu anafanana na yule mgonjwa, sio yeye. Lakini wengine wakathibitisha huyu ni mwenyewe. Wakamfuata wakasema, hebu tuambie imekuwaje? Akasema, Yesu ndiye aliyenitendea haya, nilikuwa kipofu sasa naona. Wakamnyamazisha, usiseme tena, haikuwezekana. Haleluya! Kwa sababu mwanaume ameingia kwenye moyo wa mtu, amembadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize jambo, kama wewe ulikuwa unaomba chumvi kwa majirani, sasa unamiliki katoni ya chumvi, unatakiwa tena ukaombe chumvi? Akija jirani unampa kapaketi kazima, unamwambia nenda nako, anaanza kugeuka na kuangalia, nageuka na kuangalia, unasema Bwana amenifanyia. Haleluya! Ilikuwa ni vigumu kwa yule asiyekuwa haoni, alafu kumnyamazisha aache kusema, ni jambo gumu na haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeleta habari za Yesu katika mji huu. Hatusemi habari ya dini, maana dini haziwezi kutusaidia. Hata Yesu wakati anakuja duniani zilikuweko dini, lakini hazikumsaidia yule kipofu. Alipokuja Yesu ndiye aliyetenda mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza habari za Yesu, ninazungumza habari za wokovu, ninazungumza habari zinazoleta matokeo kwenye maisha ya mwanadamu. Maana tukiishi duniani tuishi mara 100, tukienda mbinguni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yule mtu, vikao vikaanza, vikao vikaanza hivi, usiseme jina la Yesu, kwamba ili wawakamate, maana walikuwa wamekubaliana ya kwamba hakuna mtu atakayelisema jina la Yesu katika mji wetu, maana Yesu hatumtaki, ni mwenye dhambi. Akaenda kusema, mtoto wenu, hebu simama.
Mtoto wenu ameponywa na nani? Wanawatega na wazazi ili wajifunge, ili wawahukumu kwa sababu ya uponyaji ya mtoto wao. Wakaenda kwa wazazi, wazazi wakajitetea, wakasema yeye ni aseme mwenyewe, maana ni mtu mzima, sisi hatuwezi kumsemea. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba waliogopa kushitakiwa na kutengwa na sinagogi. Jamani, nataka niwaambie ndugu zangu makutano, kitu chema nani anaweza akakubadilishia kama Bwana amekufanyia? Maumivu ni ya mgonjwa mwenyewe, maumivu ni ya kwake mwenyewe. Huyo ndiye anaweza kutoa message inayokubalika, anaweza kutoa message iliyotimilika, maana ndiye anayejijua. Haleluya, haleluya! Nataka nikwambie, wakamfuata tena yule mgonjwa aliyekuwa mgonjwa zamani, wakamwambia, hebu thibitisha ni nani aliyekuponya? Akasema, ninajua neno moja tu, kwamba huyu mtu alikuwa kama walivyosema ni mwenye dhambi. Akasema, ninajua neno moja, kwamba mimi nilikuwa kipofu, sasa naona. Haleluya! Maisha yako baba, maisha yako mama, maisha yako kijana, yamkini yamechakazwa katika mambo yaliyofanya udharauliwe. Leo ninatangaza habari za msamaha, ninatangaza habari njema kwako, ninatangaza habari ya Yesu Kristo na huruma za Yesu zinazokuijia ili zikulete ufanyike kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yakawe mapya katika maisha yako. Haleluya, haleluya! Huyu mtu tumethibitisha ya kwamba alikuwa mgonjwa wa macho, lakini yako magonjwa aliyojificha. Unaweza ukamwona mtu ana macho, unaweza ukamwona mtu ana miguu. Mungu zinatembea kwa jina la Yesu. Shetani utasimama tena, shetani utasimama tena. Haya, ondoka, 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 ondoka kwenye maisha ya huyu, ondoka kwenye maisha ya huyu, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unatembea,
Unaponya, unaponya, unaponya.
vifungo vilivyofua Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka mateso, toka shetani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Historia yake ipate kubadilika, apokee maisha mapya, ya kale yamepita, yakawe mapya sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka shetani, orishandarabako shetani,
Asante kwa uponyaji jioni ya leo.
katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu aliye hai, vifungo vinafunguka, vifungo vinafunguka.
Kipya jioni ya leo. Asante kufanya jambo kubwa jioni ya leo.
Angalia shida yake, angalia kesi yake, likashanda lisharabakoshita barishangarabakorisema, kwa jina la Yesu.
Asante kwa utetezi jioni ya leo. Asante kwa jioni ya leo.
Oh, asante Yesu,
Asante kwa nguvu jioni ya leo.
kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kesi ya mama huyu ninaitoa na kuiamuru kwa jina la Yesu Kristo, apokee uzima, awe mzima kwa jina la Yesu.
Asante kwa majibu jioni ya leo. Asante kwa injili jioni ya leo. Asante kwa utendaji jioni ya leo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu. Unabadilisha maisha ya watu, unabadilisha maisha ya watu, unabadilisha maisha ya watu, unabadilisha maisha ya watu,
Haleluya! Sante Yesu, sante Yesu, sante Jehova, sante mwaminifu, Sante Jehova, sante mtenda miujiza, achilia nguvu za moto, achilia moto, achilia moto.
Badilisha, mabadilisha unabadilisha. Asante Bwana wa majeshi,
Ewe kuzimu, sikia, achilia watu wa Mungu.
asante unatenda, asante unatenda,
Ewe kuzimu, sikia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila lililokuwa limepangwa na adui linafunguka kwa jina la Yesu, linaachiliwa kwa jina la Yesu, linaachiliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
asante unatenda, asante unatenda, asante unatenda, asante asante unatenda, asante unafanya.
Hata usiku hapo saa 2 tutakuwepo kumsema huyu Yesu.
Ndio, ndio,
Tunayo kazi moja tu ya kumsema Yesu.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimwalike Mchungaji Mwasinini uweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuahirisha kipindi cha leo.
Baba yetu Mungu wa mbingu na nchi, umefanyika Mungu mwema kwetu. Tunaposhuhudia mambo mema unayoyatenda, tumeyasikia kama yalivyoandikwa na yameletwa na mtumishi wako kama nabii. Baba, asante kwamba yale uliyoyafanya kwenye Biblia kwa nyakati zile za Israeli, nasi tunakualika ufanye kwetu leo Mbeya.